Jukwaa limewekwa tayari kwa shughuli ya kuhoji na kutathmini walioteuliwa kujiunga na baraza la mawaziri. Hii ni baada ya Bunge la Taifa Jumatano hii kuidhinisha wanachama wote walioteuliwa ili kuweza kujiunga na kamati hiyo ambayo ya wabunge wenzao kutotumiwa na serikali kuidhinisha walioteuliwa bila kutathmini iwapo wanafuzu kuwa mawaziri.
Ijayo, kamati ya uteuzi ya Bunge la Taifa itaanza shughuli ya kutathmini walioteuliwa kuwa mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto, kubaini wanaofuzu na wasiofuzu. Bunge la Taifa kwa pamoja Jumatano limeidhinisha wanachama wote 15 walioteuliwa kujiunga na kamati hiyo. Miongoni mwao ni wabunge Mishi Mboko, Junet Mohamed, David Pkosing, Naisula Lesuuda, Caleb Amisi, David Gikaria na Ferdinand Wanyonyi.
And so when we are looking at the cabinet secretary that will deal with internal security, I want the team to look at a person that will come with innovation, innovative way of dealing with the issues of security, Madam Speaker.
We must not lose sight of the dictates and requirements of the Leadership and Integrity Act, the Public Officer Ethics Act, and the Anti-Corruption and Economic Crimes Act.
If there are any Kenyans out there who have memoranda, who have anything that they would want to submit to the House and the committee to consider during the vetting process, they know they have, I think, until Thursday of this week to be able to submit such memoranda. And I want to assure the country that this committee will consider all memoranda that are brought before the House.
Baada ya kuwapiga msasa, kamati hiyo itahitajika kuandaa ripoti yake na kuiwasilisha bungeni kwa wabunge kuidhinisha au kuipinga. Aidha, wabunge sasa wameanza harakati za kutaka kuwekwa katika kamati za sekta tofauti bungeni baada ya bunge hilo kuidhinisha wanachama wote walioteuliwa kujiunga na kamati ya kuwatengea wabunge wanachama katika kamati hizo. Kwa muda wabunge wamekuwa waking'ang'ania kuwa wanachama wa kamati maarufu kama kamati ya uchukuzi, bajeti, uwekezaji, uhasibu na zile zitakazotimiza mahitaji yao ya maeneo bunge.
On the majority side, in the Committee for Transport, I was just looking at the numbers last night, 79 members desire as their first choice to be listed in the Committee for Transport. And I know it is because of the challenges that members have in their constituencies with roads and infrastructure in our backyards, but I want to assure members.
Upande wa bunge la Seneti, maseneta wameidhinisha wanachama wote walioteuliwa kujiunga na kamati za sekta tofauti bungeni. Aidha, maseneta wane wameidhinishwa kusimamia vikao vya seneti wakati spika na naibu wake hawapo. Hao ni maseneta Hilary Sigei, Veronica Nduati, Abdul Haji na Catherine Mumma. Vincent Oduor, NTV.